Je, unajua unaweza kujilinda usirekodiwe kwa siri? Hizi hapa njia tano zinazoweza kukusaidia kujilinda usirekodiwe na miwani yenye kamera. Kwanza, tambua ishara za kurekodi. Miwani mingi halali ya kamera huwasha taa ndogo inapokuwa inarekodi. Mfano maarufu ni Meta Platforms kupitia miwani ya Ray-Ban. La pili, angalia lenzi ndogo pembeni mwa fremu. Mara nyingi hufanana na mapambo madogo ya kung'aa. Angalia tabia za mtu. Miwani nyingine huhitaji mmiliki kunong'ona amri kwa sauti au kugusa upande wa miwani mara kwa mara ili kuanza kurekodi. Tatu, dhibiti mazingira yako. Ukiwa chumbani, ofisini au maeneo binafsi, una haki ya kuweka sheria. Unaweza kumwomba mtu azime au avue miwani yenye kamera kabla ya mazungumzo ya faragha. Nne, tumia vifaa vya faragha. Kuna miwani maalum inayochanganya mifumo ya utambuzi wa uso. Mfano, Reflectacles hutumia lenzi maalum kupotosha kamera na AI. Kuna mavazi yenye michoro maalum ya kupotosha utambuzi wa watu. Baadhi ya watu hutumia kofia zenye mwanga wa infrared usioonekana na macho ya binadamu, lakini unaosababisha mwanga mkali kwenye video. Tano, tumia zana za kidijitali. Kuna programu maalum za simu zinazoweza kusaka ishara za Bluetooth au Wi-Fi zilizo karibu. Miwani ya kamera lazima iwe imeunganishwa na simu. Mara nyingi huonekana kama kifaa kisichojulikana kwenye skani. Pia kuna vifaa vinavyoitwa RF detectors vinavyoweza kugundua mawimbi ya vifaa vinavyorekodi.